Leo tarehe 25 ya mwezi wa 12, wakati wengine wakichagua kuendelea kusherehekea siku hii kubwa ya leo kwa aina utofauti kabisa, mfanyabiashara mkubwa Said Lugumi amechagua kuwapa faraja watoto takriban 810 kwa kuja kuonyesha sehemu ya kituo ama jengo la ghorofa ambalo watalitumia wao kama makazi, na hii itakuwa kwa vituo 8 kama sijakosea, na jengo hili linaweza kuhold watoto 100 peke yake.
Watoto 100 tu. 100.
Yes, so you can see. Na leo tupo hapa kwa ajili ya kusherehekea pia na watoto yatima ambao wamekuja hapa wanakula. Tunasherehekea muziki pamoja na mimi kupitia Clouds Digital na Clouds TV nimepata nafasi ya kuongea na mheshimiwa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Hongera sana.
Asante.
Nafahamu nikisema pengine leo ndo ulipanga, sio kweli. Hili ni mipango ya muda mrefu. Hongera sana.
Asante.
Na tamani kufahamu mipango ilianzia wapi na kwa nini uliamua kuchagua kujenga gorofa ambazo nimeambiwa zitakuwa kwa ajili ya vituo 8, sio?
Ndio.
Yes.
Kila kituo watakaa watoto 100 100.
100.
Sasa hivi tumeanzia hapa, mwezi ujao Mungu akitujalia tutafungua tena kituo kingine Kigogo, tena tutafungua Temeke, tutafungua Chanika, tutafungua Mbagala, tutafungua Kinondoni.
Yeah. Yeah.
Bwana.
Hongera sana.
Asante
Naambiwa furaha yako ni kuona watoto wanafurahi.
sana sana.
Wazo la sasa ni waguse yatima. Kuna makundi mengi nafahamu, lakini hili lilianzia wapi?
Nimeanza nao watoto hawa 2013 kuanza kuwalea mpaka leo, na niko nao na Mungu amejalia tunaishi nao, nakula nao, nacheza nao, nawasomesha.
Yeah. Hongera sana.
Asante
Wakati mimi nilikuwa napiga story na watoto tofauti tofauti na baadhi ya watu, nikaambiwa miongoni mwa hao watoto ambao umekuwa ukiwashika mkono, wengine wanasoma IST, wengine wanasoma international schools, wengine wako nje na wengine pia wameshafanikiwa kufika vyuo, unawatafutia na kazi na nini.
kabisa. Ndio.
Niambie kidogo pengine kwa hizi ambazo tumeambiwa kuna watoto ambao tayari wameshafanikiwa kwenda mbali na nini, ambao tayari wana kazi, na mostly nini haswa ambacho unapenda zaidi kwenye kufanya hili?
Unajua hao watoto kwangu mimi sio mayatima, hao ni watoto wangu.
Yes.
Wakutana mtu mwingine anawaita mayatima. Natamani na mimi na wao wafunge tai, waendeshe gari zao, waajiriwe sehemu. Ndio maana nafanya bidii, kila bidii ya kuwasomesha, ya kuwatafutia kazi.
Yeah.
Nikiona mtu anashindwa kufanya kazi, tunampa mtaji, anafanya biashara, na wengi wanafanya, sio kwamba eti ni mmoja wawili, hapana. Na watoto wana kiwango cha mwisho kaa kwenye vituo, akifikisha miaka 25, 20 tunaagana.
Yeah.
Akiwa hajapata kazi, tutampa mtaji, tutampangishia nyumba, tutamnunulia furniture, anataka kuozeshwa tutamuozesha, na wanaendelea na maisha. Na sio kwamba tumefanya kwa watoto wengi.
Nice, nice.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
So hili jengo linaweza kutunza watoto 100 na mengine ambayo yatakuwa yanakuja tayari.
100 peke yake. Ni 100 100 hivyo.
Yes, 100 tayari ni watoto wengi sana. Pengine wewe unaweza kuona kwa sababu umekuwa ukiifanya unaona kama wadogo.
Wadogo, wadogo.
Lakini ukiwaweka watoto 100 hapa,
No, nafanya kitu kwa sababu na passion nacho.
yes.
Yaani I love it. Napenda yani.
Kweli kabisa.
Yeah.
Ukichukua watoto 100 ukaweka wasanii sijui wa perform hapo, wenyewe wanakwambia chips hizo shango zake. Kwa hiyo ni idadi kubwa sana ya watoto unawafanyia hivi. Na sio sehemu moja unafanya. Peke yako hii.
Hii ni peke yangu mimi mwenyewe.
Peke yako.
Peke yangu. Nikikwama wakati mwingine na watu, yani kaomba msaada labda kidogo kwa asasi. Wewe umeleta na maziwa leo hapa.
Yeah.
Kaomba msaada kwa wakubwa baadhi wa serikali, lakini more sana kabisa.
Yes. Yes.
Hii side inanisaidia sana.
Nice. Nice. Hongera sana. Kwenye kila ambaye anafanya kitu huwa anakuwaga na ile targets ama kitu ambacho pengine kikitokea basi hata Mungu akichukua pumzi yako unasema nilichotaka kukifanya kimefanyika. Hasa ni nini?
Ni furaha, yani unajua hata kwa miradi yao nilisema, na narudia kuambia hawa watoto mimi nipo, sipo, watakula, wataenda shule.
Yes.
Yani hiyo ni mkataba kabisa nimeweka na Mungu.
Nice. Yes. Hata siku ikitokea haupo
Hata sasa hivi nikianguka hapa watoto watakula, watavaa na watasoma.
na watasoma. Nice. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. So hapa tunaikabidhi lini? Kwa sababu leo nimeona Niliambiwa unakuja kuwaonyesha.
Mwezi wa tatu.
Yes.
Mwezi wa tatu wanatakiwa kuhama huko wanakokaa tulikopanga.
Mwezi wa tatu itakuwa imekamilika. Ndio.
Kodi inaisha mwezi wa pili.
Nice.
Kwa hiyo mwezi wa tatu lazima warudi huko kwao.
Nice. Pengine miongoni mwa vijana ambao wanafanya kazi kwenye maofisi yako, wengine ni vijana kutokea hapa pia.
Nao wanne.
Wanne. Nice. Hongera sana.
Asante.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Nafahamu leo ni siku yako kubwa, una watu wengi wa kuongea nao.
Asante brother. Asante sana brother.
Chochote ambacho unatamani kuwaambia wale ambao wako nje na wameguswa pia na hili.
Unajua unapokuwa kwako brother, umejifungia wewe na watoto wako, ukumbuke na hawa wengine wako nje, wako barabarani brother, au dada au mama.
Ndio. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Hao watoto wanahitaji kusaidika. Mimi naomba sana na naomba Mungu ajalie
Yeah.
wajitokeze watu wengine waweze kufanya kama hiki ninachokifanya mimi, sio kwa Dar es Salaam, hata mikoani.
Ndio. Ndio.
Na mimi sifanyi kitu kwa kutaka sifa, sihitaji sifa.
Yeah.
Yaani sihitaji sifa, sihitaji. Mimi kwenye sifa nimevuka.
Na pengine ungehitaji sifa, pengine tungeziona.
Tena sana tu, sana.
Tungeziona.
Yaani drama hii kama unaopenda wa Tanzania sana.
Tungeziona sana. Yes, tungeziona. Kwa kijana ambaye anatimiza miaka 18 leo na anatamani akifikisha umri wako pengine afanikiwe kama wewe, chochote tu ambacho tunaweza tukamwacha nacho leo.
Uaminifu, asidhulumu, asimfitini mtu. Maana unajua fitna ni tatizo kubwa sana. Na hapa kwetu tunajua sasa hivi fitna ndio imeshika hatamu.
Yeah.
Uongo. Na uongo unajua mtu anafika na utengeneza uongo na watu wanauamini.
Sahihi. Sahihi.
Bwana. Hili jambo huwa nawaambia hata rafiki zangu kila siku, na sio rafiki, unajua mimi sina rafiki, mimi na ndugu hapa Dar es Salaam. Rafiki sitaki.
Okay.
Huwa nawaambia ndugu zangu, mimi nikishindwa maisha leo Dar es Salaam, nitauza mpaka masifuria yangu, nitarudi nyumbani kwetu Magu, kwa sababu Magu mimi sikuua.
Bye.
Nyumbani kwetu. Sasa nyumbani kwetu pazuri kuliko Dar es Salaam. Sasa nikienda kwetu nakuwa na sina pressure.
Yes.